Nimeona akilia pale Tharaka, analia machozi, ameitwa hapo na Soprano kupewa Brufen. Kasongo apewe Brufen asipewe? Kichwa inamuuma. Alikuwa mlimani akatoa 50 million, Wakikuyu wakakula. Alipoondoka wakatoa t-shirt ya UDA wakachoma, wakasema one term. Ameumwa na kichwa. Soprano amemwambia kuja Tharaka ukunywe Brufen huko mlimani. Nimemwona kanisani akilia, oh, mimi ni rais, oh, mimi natishwa, ati ndio nipate kule ya mlima lazima niinamie mtu, lazima nipigie mtu magoti, oh, nimsafishie sufuria na masahani, oh, mimi siwezi. Sikiza Kasongo, wacha nikupatie habari. Hata ukipiga magoti wewe ni one term. Wacha Kasongo nikuambie, hata ukiosha masufuria na masahani lazima uende nyumbani, si ndio? Si ndio? Na nikuambie shida yako Kasongo ni tabia zako. Sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe, tulikuchagua ukasema utafanya kazi, kumbe wewe ulikuwa mwizi, umepora mali ya Kenya yote. Wewe ulikuwa muuaji, umeua watoto ya Gen Z, wengine umesema apigwe risasi mguu, umeuza port, umeuza Safaricom, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Bomas of Kenya, umepora Kenya, umeuza kila kitu. Kwa hivyo hata ukipiga magoti hiyo nasema unaambiwa upige. Na sijui nani nakwambia upige magoti kwa sababu is a waste of time. Ati usafishe masufuria is a waste of time. Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe. Ile kitu naweza kukuokoa Kasongo, labda tuongee na Wakenya wakupatie chance ujieleze. Kama unaweza fufua watoto wa Gen Z wale uliua, labda tunaweza kukusikiza. Kasongo asikizwe asisikizwe? Ahangaishwe? Ahangaishwe? Sasa jana alikuwa hapo kwetu analia, oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote. Wapa nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani, si ndio? Hata ukiosha vyombo utaenda, hata ukiosha watoto wetu utaenda wapi? Ukitaka tuangalie mambo yako Kasongo, tunaweza kuwa na mazungumzo on one condition. Kasongo, ile vijana ya Gen Z uliua uwafufue, alafu tunaweza ongea, si ndio? Si iko namna hiyo? Si afufue vijana, akifufua vijana tunaweza ongea. Lakini Kasongo, kama hujafufua vijana wale uliua, wewe utaenda nyumbani. Candidate wetu wa kiti cha governor ni Mohamed Ali. Kalonzo ameongea hajaongea? Ameongea hajaongea? Kalonzo akishaongea kwa maneno mengine. Wangapi wanakubaliana na Kalonzo Mohamed Ali akuwe governor wetu hapa jijini Mombasa? Na huyu Mohamed Ali ni kijana shupavu. Kazi yake ya kwanza, na tumemwambia, ukiwa governor wa Mombasa utumalizie madawa ya kulevya yale yameletwa hapa na Hassan Joho, imeumiza watoto wetu. Tumemwambia governor mtarajiwa Mohamed Ali, ukipata governor uongee na sisi serikali kuu. Hii poti ya Mombasa bandari isiletwe watoto kutoka mbali, watoto wachangamwe hapa na hapa Mombasa, wapatiwe ajira katika bandari ya Mombasa, wapate riziki. Tumemwambia huyu Mohamed Ali, wewe ni shupavu, wewe huogopi mtu yeyote. Biashara katika bandari ya Mombasa ifunguliwe kila mtu, isifanywe na familia moja ya Joho. Kila mtu apate nafasi yake afanye biashara katika bandari ya Mombasa. Si tumekubaliana? Moha apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wewe Kasongo, tunakuambia ulituma askari na wahuni Wakapiga watu kanisani, wamama na watoto na wahubiri, kabla hujashika wale ulituma kanisani kuhangaisha Wakristo, kuhangaisha wamama, kuhangaisha watoto, utaenda nyumbani. Tunataka kuambia Kasongo, kabla hujaongea na watu ya pwani, umechukua watu ya jamii yako, umetumia huyu MD anaitwa William Ruto kama wewe, ameleta jamii yako, wamechukua kazi ya vijana ya pwani. Vijana wa pwani wanasema lazima uende nyumbani one way bila kurudi.